Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Hii ndo ile time safi sana kabisa ya sehemu salama kabisa ya kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Ni Jicho la Uswazi bana. Hapa ndipo ambapo unapata zile exclusive interview na issue zote zinazohusu entertainment ya Tanzania. Pande fulani hivi poa sana, tukiwepo kwa ajili ya kukudondoshea exclusive interview nyingine. Ni nani ambaye tupo naye leo hapa? Subiri hapo hapo. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote ambazo zina drop hapa kuhusu entertainment ya Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunakwenda kupiga story na mtu ambaye tunaye leo hapa.
Aisee, niambie.
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anisaidia kabisa.
Au sio? Okay, tuanzie kwenye mziki wako. Kuna time fulani hivi Mwasiti alikaa kimya kidogo kwenye mziki. Nini kimya cha Mwasiti kwenye mziki kwa kipindi kile?
Hakikuwa chenye ubaya unajua, lakini kilikuwa ni kimya kizuri kwangu kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingine zaidi pia, afu nilikuwa niko zaidi sana kwenye elimu. Mimi ni balozi wa vitu vingi vingi kidogo, lakini elimu ni mojawapo ambayo ndo nimejikita zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vangu vya elimu zaidi, nilikuwa nazunguka sana, sikuwa napata muda wa kukaa vizuri da. Unajua da ndo studios ndo nini. Kwa kidogo muda ulikuwa unanibana. Lakini kuanzia mwaka jana nafikiri nilikuwa active zaidi. Mwaka jana mwaka mzima nilisema na dedicate kwa ajili ya kazi zangu peke yangu. Kwa hiyo ndio ninachokifanya sasa hivi.
Okay, kwenye comeback yako tumeona uliachia ngoma ambayo pia mashairi yale uliweza kuandikiwa na Marioo. Pia ukaja ukachia ngoma ukiwa umemshirikisha Billnass. Umekuwa ukiwaamini hawa vijana wadogo ambao wanakuja kwenye mziki. Kipi hasa kilikupelekea kuwaamini hawa vijana?
Unajua mziki kuna generations, afu hizi generations zina ladha tofauti tofauti za mziki. Kwa hiyo mimi nikawa nataka kitu tofauti, na nikimwangalia at that time nilikuwa nikimwangalia Marioo, nilikuwa namwangalia Marioo namuona ni bonge la mwandishi, naelewa mpaka sasa hivi Marioo ni bonge la mwandishi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kupata kutaka ladha fulani hivi tofauti kidogo katika mziki wangu. Nilikuwa ndo nataka kufanya hiyo comeback. Kwa hiyo kama nataka kufanya comeback lazima niwe nimejipanga zaidi. Kwa hiyo nikasema mtu pekee ambaye labda wakati huu naweza kufanya comeback ya maana ni Marioo. Kwa hiyo ndo nikamtafuta Marioo, Marioo akanitengenezea wimbo. Baada ya wimbo wangu kuisha kabisa, ndipo tukamtafuta Billnass. Yeah. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshamaliza kabisa, yani ulikuwa una verse mbili zimejitosheleza na nini, lakini tukahisi kwamba kuna kitu kina miss somewhere. Mimi ni mtu ambaye napenda sana hip hop. Kwa hiyo nikasema nataka hip hop. Wai, kwa vita nini nini, maneno ya kike sema nataka mtu wa hip hop. Kwa akaja Rosa pamoja na Nenga. Nikasema mimi sijamzoea sana Rosa. Kwa nafikiri kama kuna watu ambao wanaweza kumfuata Rosa akamwambia hiki kitu nitashukuru zaidi, lakini naweza kumuingia Billnass. Kwa hiyo nikaona upande wa Rosa kidogo umechelewa, sijui hata kama walienda kusema kwa Rosa Ree ama vipi, lakini kwa Billnass mimi nilimfuata akaniambia hamna noma dadangu. Kwa nikaamua tu okay, sio mbaya kwa wakati huu, nikafanya Billnass, baadaye nikafanya na Rosa Ree pia.
Okay. Tukirudi hapo hapo kwenye kupenda hip hop, tunaona this time pia kuna ngoma yako ambayo ipo kwenye Rhine, ngoma inaitwa Fall in Love ambayo umefanya na Roma Mkatoriki. Pia ni ngoma ambayo umefanya pale Tongwe Records kwa Boss J Mada. Kipi haswa kilikusukuma na ukaona kwamba una nafasi ya kwenda kufanya ngoma pale Tongwe Records na ikawa hit song?
Tongwe ukisikia tu regime unamsikia Roma kule politics kibao. Kasema kuna watu wanawake wengi wanaogopa labda kwenda kufanya kazi kwa Roma, kwa Mada, kwa sababu Tongwe labda inaonekana ni studio ambayo inafanya muziki mgumu zaidi, umeelewa eh? Lakini namshukuru sana sana producer Bin Laden sana. Bin Laden alinifuata akaniambia kwa nini tusifanye kitu? Nikamwambia una uhakika hakuna majim jim sijui manini? Akaniambia hakuna. Kwa akanifanyia kitu nikakipenda, nikakaa nacho. Yaani ile beat nimekaa nayo almost miezi miwili. Alafu nikakutana na Roma, tukawa tunapiga zetu story zetu nyingine sana. Katika kupiga piga story akasema hivi, kwa nini hatufanyi kazi? Nikamwambia afu kweli tufanye basi kazi, tufanye kazi bana. Sisi marafiki tunaongea, lakini kuna kipindi hatupata muda huu ambao tunaupata mara kwa mara. Akaniambia basi poa, tufanye. Mimi nikaenda studio nikaimba, nikamaliza kabisa. Nikamwambia naye akaniambia mimi pale ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakati wote mimi nitaenda nitasikiliza, afu nitakwambia kama ni mbaya ama nzuri. Akaenda akasikiliza, akaona ni nzuri, akafanya.
Mimi nikaenda nikasikiza, nikaona ni kitu kizuri kinafaa kwenda hewani, wananchi wakapata kusikia. Na pia nilipenda kwa sababu ni unajua watu hawakutegemea kama kutakuja kuwa kuna hiyo chemistry between mimi na Roma kwenye kazi. Watu walitegemea Roma ni mwanamuziki mgumu sana, Mwasiti ni mwanamuziki mlaini. Muziki wake ni mlaini sana. Hawa watu wanaweza kweli kuwa kwenye kitu kimoja akafanya kitu kizuri, lakini nimewa prove wrong kwamba yes, tunaweza tukafanya kitu na kikao kizuri sana. Mwasiti anaweza kufanya na Msaga Sumu kikawa kitu kizuri sana. Mwasiti anaweza kufanya as long as unajua kwamba nikifanya kitu hapa kitatoka kitu kizuri bas. Lakini muziki ni sehemu yote. Kwa namshukuru Roma.
Okay, kwenye comeback yako tumeona ulifanya ngoma na Billnass kama hivyo, this time kuna ngoma ya Fall in Love ukiwa umefanya na Roma Mkatoriki. Mwendelezo sasa wa comeback hii ipoje kwa sasa hivi?
Uchelewe kusikia Mwasiti featuring sijui AY, sijui FA. Napenda hip hop. Yaani hiyo naambia watu kila siku, usishangae kuniona mimi kwenye nimemweka mwanaume kwenye collab yangu ambaye anafanya hip hop. As long as ni ana flow tofauti na wanaume wengine ambao umeshawahi kusikia kwenye ngoma yangu. Ukimsikia Quick Rocka nimemshirikisha kwenye Sio Kisa Pombe, ni mtu tofauti. Ukimsikiza Chidi Benz hao tofauti na Quick Rocka. Ukimsikiza Godzilla kwenye Soja tofauti na Chidi Benz, umeelewa eh? Kwa hiyo naipenda hiyo flow kwa sababu ni kitu tofauti kidogo katika muziki wangu. Nafikiri ndio mwanamuziki pekee wa kike anayefanya hivyo Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri pia kuwa unaweka kwenye muziki watu wawili ama watatu tofauti na muziki wako. Inakujengea fan base pia. Kibiashara ni nzuri sana. Sijui wenzangu wanaliwazaje, lakini kwangu kibiashara ni nzuri sana kuwa kwenye muziki mmoja na watu tofauti wenye muziki tofauti na wa kwako. Kwa hiyo watu wategemee kazi nzuri. Natoa kazi nzuri nafikiri hii February kama sio mwishoni mwishoni basi katikati hapo nafikiri nitatoa kazi.
Moja kati ya project ambayo ilikupa impact kubwa sana, ukizungumzia pia watu watakuwa wanaifahamu kwa upana sana, ni ngoma ya Hao ambayo ulifanya na Chidi Benz. Baada ya muda fulani hivi mfupi ulikuwa huonekani sana kuwa karibu na Chidi, ikizingatiwa kwamba baada ya pale alikuwa kama mwanafamilia, rafiki yako. Pia mwaka jana mwishoni hapa kwenye tamasha la Simba Day tuliwaona mlifanya performance pamoja pale, watu pengine wanatamani sasa kuona tena kitu kikifanyika kati yako na Chidi Benz. Hebu waambie wale ambao wanakutazama time hii hapa, uhusiano wa Mwasiti na Chidi Benz katika kazi upoje kwa sasa hivi?
Rashidi ni mtu mzuri sana kwangu. Na hiyo show na hiyo ongelewe ya Simba mimi ndo nilimtafuta yeye. Umeelewa? Kwa sababu naamini Chidi ana fan base kubwa sana Tanzania. Wanampenda. Unajua kuna watu wanampenda Chidi wanachanganyikiwa, wanajua eh. Kwa hiyo nikasema kwa nini sifanye kazi na Chidi? Ndio nikamtafuta kakangu tukafanya naye kazi. Mimi na Chidi tuna uwezo wa kufanya kitu tofauti. Na so far tuna nyimbo. Na Chidi pia tuna nyimbo mbili nafikiri kama sijakosea. Tulizifanya kama miaka miwili hivi imepita nafikiri au mitatu. Kingine ni kwamba Chidi ni mtu ambaye mimi hata akinikuta hapa atanipa ushauri wowote. Umeelewa? Nafikiri kama mwezi tumekutana naye kwa mada pale Tongwe. Nikaongea naye vitu vingi sana, nilikuwa nafanya kazi akaniambia kuna vitu akanirekebisha kuna ule wimbo na nini. Yaani sambo na nini. Kwa hiyo mimi kwangu Chidi ni zaidi ya kaka, ni familia. Umeelewa? Yani familia, afu ni mtu ambaye mimi naongea naye. Yaani siwezi nikaongea na Chidi afu nikaweka Instagram, jamani leo nimeongea na Chidi Benz. Nikaweka Twitter, jamani leo nilikuwa na Chidi Benz, nimeongea na Chidi Benz mambo. Jamani, sisi ni grown ups. Lazima maisha yetu saa nyingine sio kila kitu kiende kwenye mtandao. Hayo ni maisha yangu binafsi. Lakini Chidi ni mtu ambaye naweza kuonana naye, naweza kuongea naye, ni hilo. Na namkubali na nampenda kinoma noma. Niseme hivyo.
Okay. Ningependa pia kufahamu kwenye upande huo wa collab sasa. Mwasiti pia kuna plan yoyote ya kuja kufanya kazi na msanii wa kike wa hapa nyumbani?
Nimefanya kazi na dada mkubwa mimi miaka mingi iliyopita, Jide. Nimefanya naye.
Sasa hivi sasa kwenye comeback.
Nimetoa wimbo wangu, umefanywa remix ya Serebuka, wamefanya watoto wa kike watupu. Mimi niko kwenye chorus tu. Lakini wamefanya watoto wa kike watupu akina Stosh, akina Chemical, akina Nandi, Maua. Yaani hiyo generation yote wamefanya ule wimbo. Kwa mimi nafanya nao. Sio kama sifanyi nao. Ni vile labda hatupati muda tu wa mmoja mmoja labda. Lakini mimi napenda kufanya nao kazi sana. Sana tu. Yaani wewe niamini hivyo sana. Mimi napenda kufanya nao kazi.
Niambie msanii wako mmoja wa kike ambaye huwa ukikaa unamsikiliza na unapenda anachokifanya.
Mimi nawasikiliza wengi, ubaya ndio huo. Namsikiliza sana Maua, namsikiliza sana Vanessa, namsikiliza sana Nandi. Ni wanamuziki watatu wenye muziki tofauti.
Huwezi kuufananisha mziki wa Maua na Nandy, mziki wa Nandy na Vanessa. Yaani ni wanamziki wana ladha zao tofauti. Kwa napenda kuwasikiliza, unapenda kumsikiliza Mimi Mars, ana mziki wake. Yaani ukisikia wako kaenda tofauti kabisa, una enjoy, yani mziki wake ni tofauti kabisa. Kwa napenda kuwasikiliza wengi wengi, hao ni baadhi tu ya wasanii ambao napenda kuwasikiliza, lakini napenda kuwasikiliza wanamuziki wengi sana wa kike Tanzania. Napenda kumsikiliza Jide sana. Yaani imagine mtu ana maalbum sijui mangapi, sijui 6, sijui 7, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kwetu ni kioo, lazima nimsikilize. Mimi namsikiliza sana Jide. Ni mwanamuziki wa kwanza Tanzania kuniamini. Wakati niko mwanamuziki mdogo kabisa, lakini aliniamini, yeye alikuwa mkubwa sana kwangu, akaniamini, akaweza kunipa nafasi ya kufanya collab. Kwa hiyo namsikiza milele.
Okay, kwa upande wa wasanii pia wa kiume hususan hawa wachanga sasa.
Wako wengi.
Wachanga hawa ambao sasa hivi ndio wanakuja kuja kwenye game wa moto.
Sikiza sana Dogo Janja. Sana. Napenda sana muziki wa Dogo Janja. Sijui ni kwa vile si uko tofauti, sijui napenda hip hop. Napenda pia kumsikiza Mario. Napenda kumsikiliza, kuna mtu anaitwa Fobi. Ni Fobi ni nani yule sijui?
Bobby, yeah.
Napenda kumsikiliza huyo. Wako wengi. Benson mchanga kabisa huyu, Jay Melody napenda kumsikiza sana, na uandishi mzuri. Wako wengi kikweli, niseme hivyo, wako wengi sana. Lakini hao ni baadhi ya wanamuziki ambao mimi napenda kuwasikiliza kwa generation yao, nawapenda sana kuwasikiliza.
Okay, Mwasiti, tunaona comeback yako sasa, kuwepo kwenye game kimya kidogo na kuja na comeback hii. Kuna kitu gani ambacho umekiona kwenye mziki wa Bongo Flava na unakiona kabisa kwamba hiki kinahitajika kifanyiwe kazi hususan labda mwaka 2019 ili kuweza kusogeza mziki sehemu?
Kwanza kabisa watu wapendane. Umeelewa? Kwanza kabisa watu wapendane, kwa sababu vyovyote vile, yani tufanye tusifanye, lakini tukiwa team up tunafanya kitu kizuri zaidi. Muziki sasa hivi uko sehemu nzuri sana, muziki sasa hivi umevuka maboda na nini, umeelewa? Lakini unaweza kuvuka boda zaidi ikiwa mkawa teamwork, huyu anamvuta huyu, huyu anamvuta huyu, anamvuta huyu, mnaenda wengi, umeelewa? Kama wenzetu wanavyofanya wa Nigeria, umeona Nigerians wanavyofanya. Mnaenda wengi, lakini kama mkiwa mna mapenzi ya kweli, mna mapenzi ya kufanya soko liwe kubwa, mnaweza kufanya hivyo kikao kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wawe pamoja, watu wawe serious. Sasa hivi kuna platforms nyingi sana za kufanya muziki wako ukue. Tuna YouTube, kama huwezi kupeleka radio, weka YouTube kazi zako, watu wanaona, umeelewa? Kuna mitandao ya kijamii, watu wanaona hizo kazi zako. Watu wengi wanakuwa siku hizi wanasambaza kupitia WhatsApp, sijui pia. Kwa mitandao tunao mingi sana, lakini as long as unajua unataka nini na kwa nini unakifanya na tuko team, tunaenda.
Okay, waambie kitu cha mwisho sasa wale fans wako ambao time hii hapa wanaisikiliza ngoma yako ya Fall in Love ambao ngoma umewaachia kwa sasa hivi.
Sio kwani tunakufa. Hatukufi. Kitu cha mwisho kwa wakati huu ningependa kusema kwamba nawapenda sana. Mmekuwa ni watu ambao mkinisupport kwa muda mrefu sana. Sasa hivi kuna Fall in Love iko YouTube, naomba muende msubscribe, muangalie ile video pale, na hii February natoa video nyingine mpya, sitaki kusema na nani au peke yangu au vipi, lakini iko video moja kali sana natoa. Kwa hiyo nawapenda sana, tuendelee ku request Fall in Love, iko radio zote Tanzania nzima ipo Fall in Love. Tungojee mabadiliko 2019 na familia pia. Kwa hiyo mabadiliko 2019.
Tusubiri mabadiliko kwa mwaka 2019, mabadiliko ya muziki lakini pia mabadiliko ya familia kutoka kwa Mwasiti. Tumefahamu mengi sana ambayo yanahusu muziki wake sister. Plani ni nyingi sana kwa mwaka 2019. Cha msingi ni kukaa karibu pia na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Tutakuwa tunakudondoshea update hapa zinazohusu mambo mapya kutoka kwa Mwasiti. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tutakutana muda mwingine.
Wanasema ya watu ya kwao yanawashinda. Ao, ao, ao. Unanijua nilivyo, uongo siwezi tena. Umechukua moyo wangu mazima we. Nime fall in love baby, nime fall in love na wewe. He, tumemaliza.
Nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, niyayushe kwa mapenzi, Matamu mpenzi wangu, nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, ninogeshe kwa mabusu, asali ubavu wangu, nikiacha dunia unikumbuke, mapenzi yangu uyaandike, moyo fungua, shiriki na dua, weka dhamira tuoane, nisije chacha kuchacha nkachacha kuchacha na roho ulipokamata kamata ng'ang'ana ng'ang'ana, ndo ilivyo, tumeshiba naye shiba naye, hoyoyoyoyoyo, niko naye niko naye, tunaenda naye enda naye, hoyoyoyoyoyo, niko naye. Wewe usichezee bad man.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.